Wakati Mungu anaenda kutuhudumia asubuhi ya leo, natamani ufungue moyo wako ukamwabudu yeye. Hatumwabudu kwa sababu tunaenda kusikiliza neno, tunaenda kumwabudu kwa sababu yeye ni mfalme, yeye anastahili kuabudiwa, anaishi wa kuabudiwa, ni Mungu mkuu, wala hakuna mwingine aliye kama yeye. Kwa wakati huu tunapoenda kumwabudu yeye, hebu jiachie mbele za Bwana, jiachie mbele za Bwana, umwabudu katika roho na kweli. Unaweza kunyanyua mikono yako juu kama tu ishara ya kusarenda kwamba sina Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Hata katika ibada hii yamkini umekuja na mawazo na fikra mbalimbali ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza vikakuondoa katika ule uwepo wa Mungu. Lakini katika uwepo wa Mungu kuna kila kitu. Unapoenda kumwabudu yeye, uwepo wake hushuka na nguvu zake zinashuka na Mungu anaenda kuyahudumia maisha yako. Nataka tu nikuhakikishie, utakapomwabudu katika roho na kweli, maisha yako leo hayawezi kurudi, hawezi kurudi nyumbani kama ulivyokuwa, na maisha yako hayawezi kubaki jinsi yalivyokuwa. Haleluya, haleluya. Mungu wangu ninakupenda, Baba yangu nakuabudu, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako ni za milele, haufananishwi na chochote. Wewe ndiwe mwanzo tena ni mwisho. Mungu wangu ninakupenda, Baba yangu nakuabudu, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako ni za milele, haufananishwi na chochote. Wewe ndiwe mwanzo tena ni mwisho. Mwambie Mungu wangu ninakupenda.
Ninakupenda,
Yes, Lord, Heshima na adhama vina wewe milele Jehova. Tunainama chini tukiliabudu jina lako Bwana. Tunasujudu mbele ya madhabahu yako ya dhahabu asubuhi ya leo. Tuko mbele zako tukikutaka wewe tu Jehova. Maana ni wewe ulisema tukutake wewe na nguvu zako Jehova. Asubuhi ya leo ni wewe tunakuhitaji. Ni wewe tunakutaka Jehova. Sema na mioyo yetu. Sema na watoto wako. Badilisha historia Jehova. Kutana na kila haja ya moyo wa mtu mmoja mahali hapa leo Jehova. Sifa na utukufu na heshima vina wewe. Katika jina la Yesu Kristo. Unaweza kusema amina yenye nguvu. Haleluya. Haleluya. Asanteni watumishi wa Mungu, mnaweza kukaa. Haleluya. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya nafasi na kibali ambacho amenipa kusimama mahali hapa, na siku zote sichukulii kawaida kusimama hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu ni kwa neema yake. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, mtume wa maono haya ya CRC, baba yangu wa kiroho, mwalimu wangu katika huduma, lakini pia bosi wangu kazini. Haleluya. Ninamtukuza Mungu. Unaweza kumshangilia Mungu kwa ajili yake, kwa sababu kama hakukubali kulipa gharama, yamkini leo mimi na wewe tusingekuwa katika dari hili. Haleluya. Wala tusingekuwa hapa. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo. Halafu mgeukie jirani yako, mwambie Mungu anaenda kusema na maisha yako. Kaa tayari kupokea kutoka kwa Mungu. Haleluya. Nilimwambia Mungu nitumie kama chombo tu, kama tu chombo cha sauti, ili kile ambacho umekusudia kwa watoto wako kiweze kufika vile ambavyo umekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaenda kujifunza somo lenye kichwa kinachosema unaweza kuamuru yasiyowezekana kupitia malaika. Unaweza kuamuru yasiyowezekana kupitia huduma ya malaika. Unaweza kuamuru yasiyowezekana kupitia huduma ya malaika. Na neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 14. Waebrania 1, tasoma mstari wa 10 mpaka ule mstari wa 14. Haleluya. Waebrania 1 ule mstari wa 10 mpaka 14. Tasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliita misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako. Hizo zitaharibika, bali wewe unadumu. Nazo zote zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazizinga, nazo zitabadilika. Lakini wewe u yeye yule, na miaka yako haitakoma. Je, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote, uketi mkono wangu wa kuume hata nitakapoweka adui zako chini ya nyayo zako? Je, hao wote sio roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakaorithi wokovu? Nitasoma tena mstari wa 14. Je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale wote watakaorithi wokovu? Haleluya. Katika mwezi huu wa 10, mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba huu ni mwezi wa divine encounter au mwezi wa kukutana na Mungu. Haleluya. Ni mwezi wa kukutana na Mungu. Nakumbuka tuko katika mwaka wetu wa mgeuko wa kiungu ambao Mungu ameendelea kufanya mambo mengi katika maisha yetu. Tunapojifunza somo hili ya kwamba unaweza kuamuru yasiyowezekana kupitia huduma ya malaika, inadhihirisha Ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Haleluya. Na tumesoma katika neno la msingi, na ukiangalia ule mstari wa 14, Biblia inasema, je, hao si roho watumikao kuwahudumu wale wote watakaorithi wokovu? Biblia inasema waliotumwa kuwahudumu. Sema kuwahudumu. Kuwahudumu au kuwahudumia au kufanya yale ambayo wataagizwa kufanya. Haleluya. Kwa ajili ya wale wanaorithi wokovu. Lakini somo hili ambalo tunasema kwamba unaweza kuamuru yasiyowezekana kupitia huduma ya malaika haliwezi kuwa dhahiri kwako mpaka pale utakapojua wewe ni nani. Haleluya. Ukijua wewe ni nani na malaika ni nani, ndipo unaweza kuamuru yale yasiyowezekana kwa kuwatuma malaika ili wafanye kazi ile ambayo utawatuma wewe. Haleluya. Tunaweza kutuma malaika, hata sasa hivi wako hapa, wako kila mahali hapa tayari kwa kutuhudumia, lakini hawawezi kuchukua hatua yoyote ya kufanya chochote mpaka wameamriwa. Haleluya. Aidha wameamriwa na Mungu au wameamriwa na wewe kutokana na kile utakachowaambia. Maana ni roho watumikao, watuhudumiao, waliotumwa kuhudumu, kutuhudumia. Haleluya. Wewe ni nani? Kwa sababu kama hauwezi kujua wewe ni nani, somo hili haliwezi kuwa na manufaa kwako. Lakini ukijua wewe ni nani, itakusaidia namna gani unaweza kuwaamuru au kuamuru yale yasiyowezekana ili yaweze kutokea ambayo hayajawahi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Yohana 1:12, fungua na mimi Yohana 1:12. Yohana 1:12, Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina lake. Kwa maana nyingine, wale wanaoliamini jina lake wamefanywa kuwa watoto wa Mungu. Tumeelewana hapo? Halafu ukisoma Yohana wa kwanza 3:1, maana nataka tuelewane kwanza hapa ili tuweze tutakapoenda kuamuru malaika tutaona jinsi ambavyo wataanza kutuhudumia. Na leo lazima malaika wachukue oda kutoka kwetu na kufanya yote tutakayowaamuru katika jina la Yesu. Nasema hivi leo oda zote tutakazotoa kwa malaika, kwa sababu tumejua sisi ni kina nani na tumetambua nafasi zetu na tumetambua kazi za malaika. Kuanzia leo malaika wataanza kutuhudumia katika jina la Yesu Kristo, na watafanya kila tutakachowatuma wakifanye katika maisha yetu na katika kazi ya Mungu ambayo tunaifanya. Haleluya. Haleluya. Yohana wa kwanza 3:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:1, Biblia inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupenda Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwamba tuitwe wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Kuna tofauti ndogo sana hapa kati ya mwana na mtoto. Pale mwanzo tumeona ya kwamba wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu, si ndio? Lakini Biblia hapa inatuambia kwenye waraka wa kwanza wa Petro ya kwamba ni pendo la namna gani alilotupenda Baba ya kwamba tuitwe wana wa Mungu. Kwa kuna swala la kuitwa watoto wa Mungu, lakini kuna swala la kuitwa wana wa Mungu. Mungu anategemea mtoto wake anapokuwa amempokea aendelee kukua. Haleluya. Sijui kama tunaelewana. Naomba mniangalie wote, niangalieni mimi. Haleluya. Tunaelewana? Mungu anategemea mtoto wake yoyote anapozaliwa mara ya pili au anapompokea Yesu aendelee kukua, kukua kwa kiwango cha kuanza kuchukua majukumu hadi ajivunie kuanza kukuita mwana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo nafasi mbili tofauti. Kuna nafasi ya mtoto na kuna nafasi ya mwana. Biblia inasema mtoto siku zote anapokuwa mdogo huwa kama mtumwa, kwa sababu kuna mambo hawezi kuyarithi. Hiyo ni Biblia inasema. Kuna mambo ambayo unapokuwa mtoto mdogo hauwezi kurithi. Kama Neema, yule mtoto wake pengine Neema anaweza akawa na mali nyingi sana au magari, lakini yule mtoto Sababu yule mtoto bado ni mdogo. Lakini yule mtoto atakapoendelea kukua na kuanza kuchukua majukumu yake na kuanza kufanya yale anayopaswa kufanya kadiri anavyoendelea kukua, yule mtoto anaendelea kukua katika viwango vya kuwa mwana. Na sisi kama Wakristo tutakuwa tu katika viwango vya kuwa wana kwa kulijua neno la Mungu, halafu kulifanya halisi katika maisha yetu, yani kulifanyia kazi. Tutakapokuwa hatulifanyii kazi neno la Mungu au kupata haya maarifa ya neno la Mungu, tutaendelea kuwa watoto. Unanielewa ninachosema? Umewahi kufikiria kwamba Mungu kila siku anapokuangalia, japo umeokoka miaka 20 iliyopita, anakuona unatambaa? Umewahi kufikiria kitu kama hicho? Kuna vitu hawezi kukuamini kukupa kwa sababu bado haustahili. Tunaelewana? Ni vya kwako kabisa, ni haki yako kabisa, lakini hawezi kukuamini kukupa kwa sababu bado haustahili, haujaweza kuwa mtu anayeweza kuchukua majukumu. Unaweza ukaona hata unapoendelea kukua, kuna majukumu ambayo wazazi wanaweza kuanza kukuachia kadiri unavyoona kwamba sasa unaendelea kukua. Na hilo sio swala la umri tu, lakini ni swala la ufahamu na mtazamo na jinsi gani unajichukulia wewe katika maisha yako. Kuna watu wengine ambao tayari ni wakubwa kabisa kwa maana ya umri, lakini wazazi hawawezi kuwapa majukumu yoyote kwa sababu anamuona bado hakuna vitu haviwezi kuifanya. Tunaposema kuwa wana wa Mungu ili tuweze kuamuru yale yasiyowezekana kuwezekana, ni pale ambapo unaanza kukua, Mungu anajivunia, anasema huyu ni mwanangu. Tunaona jinsi ambavyo Yesu alivyokuwa na pale wakati anabatizwa, baada ya Yohana Mbatizaji kumbatiza Yesu katika ule mto, Mungu, sauti ya Mungu ikatoka juu mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kumbuka Yesu alizaliwa, alikuwa kama mtoto, aliendelea kama mtoto, alikuwa chini ya maisha ya kawaida katika mikono ya Yusufu na Mariamu akiwa kama mtoto. Lakini pale ambapo alitegemewa kuchukua sasa majukumu kabla ya kifo chake msalabani, sauti ilitoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Huo ni uthibitisho ya kwamba sasa Yesu yuko tayari kuchukua jukumu lililokuwa mbele yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inaona ukikua kutoka katika hali ya utoto kuwa mwana katika jina la Yesu. Haleluya. Na ile Warumi sura ya 8 mstari wa 19 tunaona katika kitabu cha Warumi 8:19, Warumi 8:19, Biblia inasema, au aliyefika naomba asome kwa nguvu. Warumi 8:19, tuokoe muda. Aliyefika pale naomba asome Warumi 8:19. Kumbuka tuko darasani na kusudi la neno la Mungu ni kutoa pale ulipo. Haleluya. Kwa kama jirani yako anasinzia, mshike bega, mwambie usisinzie. Haleluya. Warumi 8 mstari wa 19 hadi 23.
Nitasoma Warumi sura ya 8 mstari wa 19 mpaka 23. Neno la Mungu linasema, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu.
Wana wa Mungu, kudhihirishwa kwa wana wa Mungu.
Mstari wa 20, kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini.
Haleluya. Biblia inasema viumbe vyote unavyoviona pamoja na wanadamu vinasubiri udhihirishwa au kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Fikiria viumbe vyote vinasubiria kudhihirishwa kwa wewe. Wewe udhihirishwe. Haleluya. Kudhihirishwa, tunaongelea tunaposema kudhihirishwa maana yake nini? Viumbe vyote vinasubiria wewe usimame katika nafasi yako ya uwana ili yatokee masuluhisho katika maisha ya watu. Haleluya. Haleluya. Viumbe vyote vinasubiria kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Malaika ni nani? Malaika, nimeweka definition nasema malaika ni viumbe wenye nguvu katika ulimwengu wa roho ambavyo au ambao Mungu huwatumia kama wajumbe katika kukamilisha kazi yake kwa wanadamu. Malaika ni viumbe wenye nguvu katika ulimwengu wa roho ambao Mungu huwatumia kama wajumbe katika kukamilisha kazi yake ya ufalme pamoja na wanadamu, au kazi yake kwa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapojua sasa malaika ni nani, kumbuka somo letu linasema uweza wa kuamuru yasiyowezekana kupitia malaika. Uweza au unaweza kuamuru yasiyowezekana kupitia malaika. Tumeona malaika kazi yao ni ujumbe. Wao ni wajumbe tu, ni wajumbe ambao wanatumwa na Mungu katika mambo mbalimbali ambayo yanatakiwa kufanyika katika ufalme wa Mungu. Na wako malaika ambao ni malaika wanatumwa kwa ajili ya kazi mbalimbali. Wako malaika wa aina nyingi sana, au ambao wamebeba kazi mbalimbali ambazo wanapaswa kuzifanya au jumbe mbalimbali. Wako malaika wengi, nitataja kwa haraka haraka na baadhi yao nitaelezea. Wako malaika ambao Mungu anawatuma kuleta ujumbe, na hao tutaona kwenye kitabu kile cha Luka 1:38, tutaona hapo aina ya malaika, malaika kazi mojawapo ya malaika. Huu ni ujumbe ambao tunaona malaika Gabriel alitumwa. Malaika Gabriel alitumwa kwa Mariamu kupeleka ujumbe ya kwamba atapokea mimba na atamzaa Yesu. Lakini pia malaika yule yule alitumwa kwa Elizabeth na mume wake Zekaria kuwapa ujumbe ya kwamba watapata mtoto. Haleluya. Tunaona huyo ni malaika ambaye kazi yake ni kupeleka ujumbe. Alipeleka ujumbe. Na ukiangalia utaona response ya Mariamu na response ya Zekaria zilikuwa tofauti katika kupokea ule ujumbe. Mariamu alisema, na iwe kwangu kama ambavyo Bwana amesema. Lakini Zekaria alisema, mbona mimi ni mzee? Yaani akaona kwamba yeye ni mzee na lile neno haliwezekani. Kumbuka kwamba malaika ni mjumbe tu. Ni mjumbe ambaye anatumwa na Mungu kutekeleza kile kitu ambacho Mungu amekusudia. Kwa hapa tunaona malaika ambao ni wajumbe. Wako malaika mbalimbali kama nilivyosema, lakini kuna malaika ambao wanatumwa, kazi yao akitoka mbinguni anatumwa peleka ujumbe. Peleka ujumbe kwa God, peleka ujumbe kwa huyu, peleka ujumbe kwa huyu. Anatumwa kupeleka ujumbe. Yeye amebeba tu ujumbe kutoka kwa Mungu kukuletea. Hiyo ni kazi mojawapo ya malaika, kupeleka ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Pastor Jesse amewahi kusema kwamba wakati anapewa maono ya kuwa mchungaji, malaika alimtokea akamwambia, nimekubadilishia huduma, nitakufanya kuwa mchungaji. Haleluya. Hizo ni kazi za malaika. Hiyo ni kazi mojawapo ya malaika, kwamba anaweza kutokea akakuletea ujumbe. Yeye ametumwa tu na Mungu. Yamkini ulikuwa unaombea kitu fulani kwa muda mrefu, akatuma malaika akashuka akakuletea ujumbe kwamba fanya kitu fulani. Haleluya. Aina ya pili ya malaika ni malaika walinzi. Hiyo inapatikana katika Zaburi 91:10 mpaka 12. Malaika wa ulinzi. Malaika wa ulinzi wanatumwa kutulinda. Popote unapokuwa huwa kunakuwa kuna malaika wanaitwa guardian angels au malaika wa ulinzi. Anakuwa anakulinda, malaika wako wa ulinzi anakuwa anakulinda. Kuna mahali unaweza ukawa unatembea ukafikiri kwamba labda uko peke yako, lakini kuna malaika ambao wameshika silaha ambao wanapambana katika ulimwengu wa roho. Unajua chochote kile ambacho hakijatokea kwanza katika ulimwengu wa mwili kimeshatokea katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Katika ufalme huu tunaoishi, chochote ambacho hakijatokea, yani hali yoyote ambayo unakiona hakijatokea katika ulimwengu wa mwili au kimetokea katika ulimwengu wa mwili, kilianzia katika ulimwengu wa roho. Kama kuna magonjwa, kama kuna chochote kibaya au kizuri, kilianza katika ulimwengu wa roho. Sababu katika anga hili tunaloishi tumezungukwa na jeshi kubwa la maadui au malaika wa kuzimu, lakini pia tumezungukwa na malaika wa Mungu katika anga hili. Kwa hiyo inategemea jinsi gani wewe umesimama katika Mungu, ndivyo ambavyo wale malaika wa Mungu wanaweza kupigana upande wako au wasifanye kazi yoyote. Kwa hiyo kuna malaika wa ulinzi. Na ndio maana unaona mtu anaweza akapata ajali asiumie popote, au alikuwa amekusudiwa kufa asife, au kuna jambo lilitokea labda ukasikia labda kwenye mtaa wenu nyumba 7 zilivamiwa, lakini nyumba yako haijavamiwa kwa sababu wewe unamtegemea Mungu. Hiyo ni kazi ya malaika. Wakati wale wezi wanapita, unakuta malaika Unawapiga upofu, hawaoni ile nyumba yako kwa sababu wametumwa kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wako malaika wa ulinzi. Aina ingine ya malaika ni malaika wa vita. Wako malaika wa vita. Na hii tunaona kwenye kile kitabu cha Daniel. Daniel ile sura ya 6 na mstari wa 22. Ukisoma habari ya Daniel utaona jinsi ambavyo Daniel alipata kibali kwa mfalme, akapata favor kubwa kwa mfalme, lakini maadui hawakufurahia ile favor aliyokuwa nayo. Wakatafuta mbinu ili Daniel akamatwe. Kumbuka kwamba mfalme alikuwa anampenda sana Daniel, lakini kwa sababu mfalme alikuwa ameshasema yeyote atakayeenda kinyume na amri ya mfalme atapata adhabu fulani ambayo mfalme alisema. Na tunaona pale jinsi ambavyo Daniel alichukuliwa baada ya kukutwa anasali, ameenda kinyume na amri ya mfalme, akaendelea kusali. Na mfalme japo alikuwa hapendi, lakini kwa sababu alikuwa hawezi kwenda kinyume na neno lake, akamchukua Daniel akaamuru atumbukizwe kwenye tundu la simba. Kwenye ule mstari wa 22 wa ile sura ya 6 tunaona kesho yake asubuhi mfalme akaenda kwenye ile tundu la simba akijua kwamba hapa Daniel ameshakwisha, Daniel ameshakufa, akawa anaumia moyoni, lakini akaenda akachungulia, akamwambia Daniel, mtu wa Mungu, je, Mungu wako ameweza kukuokoa? Akasikia sauti ya Daniel nasema, ndiyo mfalme. Na akasema Mungu alimtuma malaika wake akafunga yale makano ya simba. Haleluya! Ninaona Mungu akifunga makano ya adui zako katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyetuma malaika zake wakafunga yale makano ya simba. Simba ambao walikuwa wana njaa hawajala kwa muda mrefu, lakini Mungu akaweza kuyafunga yale makano yasimdhuru Danieli. Ninaona huyo malaika akitumwa kwako leo katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi ni nini kibaya kilikuwa kimekusudiwa kwako na adui, inatangazia ulimwengu wa giza ya kwamba hilo halitakupata wewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Wako malaika wengine ambao ni malaika wanaoua. Kazi yao anatumwa kuua. Kumbuka wao ni wajumbe. Waswahili wanasema mjumbe hauawi. Wako wale malaika ambao wanatumwa kuua. Tunaona kwa kitabu cha Kutoka jinsi ambavyo wazaliwa wa kwanza wote wa Misri waliuawa. Alituma malaika. Biblia inatuambia kwamba alituma malaika wa kifo, yani wa kuua, na alitumwa kwamba auwe wazaliwa wote wa kwanza, kasoro wale ambao watafuata yale maagizo ambayo Mungu alikuwa ameweka. Na tunaona huyo malaika alipopita kwenye kila mzaliwa wa kwanza, ambapo hakukuwa na damu ambayo ilikuwa imewekwa katika miimo ya milango kama ambavyo Mungu aliagiza, yule malaika aliua wale wazaliwa wa kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wako malaika wanaotumwa kwa ajili ya kazi mbalimbali. Wapo malaika wa uponyaji ambao akiagizwa kuponya anasababisha uponyaji katika maisha yako. Wapo malaika wa ukombozi, wa deliverance, ambao wanaweza kukukomboa katika maisha yako, kutoa katika vifungo fulani. Kuna wakati mwingine nikiwa nakemea mapepo hapa kanisani, huwa na amuru, nasema yule malaika aliyetumwa kusimama na hii madhabahu ya CRC akapambane na wewe pepo, na unaona ile pepo linapiga kelele na linatoka. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikawa nimekaa pembeni, lakini nikatuma malaika sababu najua mamlaka nilionayo. Kumbuka kwamba huwezi kutuma kama hujui. Unaweza kufikiria bali ni maigizo fulani. Kama hujui nafasi yako, kama hujui kwamba wewe ni mwana wa Mungu na una authority, yani una mamlaka ya kufanya hicho unachokifanya, haiwezi kutokea. Lakini ukishajua wewe ni nani, sio maigizo, unaweza ukaamuru kwamba malaika na kutuma fanya hichi na katokea vile vile, kwa sababu wao ni wajumbe. Kumbuka wewe ni mtoto wa Mungu ambao malaika wanatumwa na Mungu. Sasa mtoto wa Mungu ni mtoto wa mfalme, umeketishwa pale katika kiti cha enzi, umeketishwa pamoja na Mungu. Wewe una mamlaka ya kufanya chochote ambacho, yani kuamuru chochote kwenye ule ufalme, sababu wewe ni mtoto wa yule mfalme. Haleluya, ambaye huyu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa bwana. Kwa hiyo unayo mamlaka ya kuamuru wale malaika ambao ni viumbe ambao wako kwa ajili ya kutumwa kama messengers Kusababisha chochote unachotaka kitokee kwenye maisha yako. Na leo utakapojua hii siri na ukaamua kwenda kuitumia, utaona matokeo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo wako malaika wanaotumwa kuua. Ziko aina nyingi sana za kazi mbalimbali ambazo malaika wanaweza kufanya katika maisha ya mwamini. Kuna malaika wanaofufua kama yule ambaye alimfufua Lazaro kutoka wafu. Kwa wako malaika mbalimbali na kazi zao ni nyingi. Lakini leo tunaenda kuangalia jinsi gani ili somo linaweza kumsaidia mtu ambaye alikuwa anafahamu hizi siri, aendelee kutiwa moyo kama alikuwa ameacha labda kutumia huduma za malaika, au alikuwa ameacha au amesahau nafasi yake ni nini katika ulimwengu wa roho, aanze kutumia siri ya kufanya malaika zake wawe kazini ili mambo yaanze kutokea. Haleluya. Sio tu katika maisha yako, sio tu katika mahitaji yako, hata kwenye mtaa wako kuna vitu gani unaona vinasumbua? Lazima uanze kutumia wale malaika kwa mamlaka uliopewa. Usijihurumie tena, usijione uwezi tena. Jua wewe ni nani na uanze kuamuru yale yasiyowezekana katika jina la Yesu. Na yule ambaye alikuwa hajui kwa mfano siri hii, Mungu ataenda kumfundisha na kuanzia leo hatabaki jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mambo ambayo yanaweza kutokea. Yamkini unaweza ukajiuliza, sasa kama kuna malaika na nafasi ya Mungu ni nini? Mbona tumeambiwa tukemee au tuombe kwa jina la Yesu? Alafu nafasi ya Roho Mtakatifu ni nini? Mbona hivi vitu labda kama vinachanganya? Sasa hapa nitamwengage Roho Mtakatifu, hapa nitamtumia malaika, hapa nitamtumia Mungu, au hapa jina la Yesu. Nafanyaje? Kumbuka nimesema pale kwamba hao ni wajumbe. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukaamuru malaika na wasifanye kazi kwa sababu ya baadhi ya mambo ambayo unaweza ukawa umeyafanya kwa kumhuzunisha huyu malaika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaongelea habari za kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Lakini Biblia inaongelea habari za kumhuzunisha au kumkosea Mungu. Lakini Biblia pia hiyo hiyo inaongelea kwa habari ya kumkosea malaika. Ukisoma kwenye Waefeso 4:30 utaona Biblia inatuambia kuhusiana na kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Nataka tu nikuonyeshe kwamba katika ufalme wa Mungu kuna ngazi mbalimbali ambazo hizo ngazi ni Mungu mwenyewe ameziweka za kiutawala na za kiutendaji. Dunia hii ina mifumo yake, lakini naamini kabisa kwa sababu hii dunia kama nilivyosema mwanzo, hakuna kinachotokea hapa ambacho hakijatokea kwanza katika ulimwengu wa roho. Kama tuna operate kwa namna ambavyo kama serikali yetu inavyo operate, hata mbinguni kule kuna serikali na ina ngazi mbalimbali. Fungua na mimi Efeso 4:30. Nitakuonyesha jinsi gani unaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Waefeso 4:30, Biblia inasema, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu pamoja na kila namna ya ubaya. Kwa hiyo kuna namna mtu anaweza kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anayo sehemu yake kubwa sana katika maisha ya mwamini. Biblia inasema tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Lakini pia unaweza kumhuzunisha Mungu Baba. Soma na mimi Zaburi 95:8. Zaburi 95 ile sura ya 8. Biblia inasema tusimhuzunishe Mungu Baba. Zaburi 95:8 Biblia inasema, msifanye migumu mioyo yenu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani, hapo waliponijaribu baba zenu, wakanipima, wakayaona matendo yangu. Miaka 40 na alihuzunika na kizazi kile. Mungu anasema na wana wa Israeli, anasema kwa miaka 40 Mungu alihuzunika na kile kizazi. Na kuombea usimhuzunishe Mungu katika jina la Yesu. Lakini vile vile unaweza kumhuzunisha malaika, unaweza kumhuzunisha malaika. Kutoka 23:20. Unaweza kumhuzunisha malaika. Kumbuka malaika ni mjumbe wa Mungu. Kutoka 23:20 Biblia inasema, tazama mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kupeleka mpaka mahali pale nitakapo kutengenezea. Jitunzeni mbele yake, mwisikie sauti yake, wala msimtie kasirani, maana hata wasamee makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake. Mungu anasema jina lake limo ndani ya malaika, msimtie kasirani malaika. Kwa hiyo unaweza ukamhuzunisha Roho Mtakatifu, unaweza ukamkosea au ukamhuzunisha Mungu, lakini unaweza ukamhuzunisha malaika. Mungu anasema nimemtuma awalinde, lakini msimtie kasirani. Mungu anawaonya msimtie kasirani kwa sababu nimeweka jina langu ndani yake. Haleluya, haleluya. Ninaongea na mtu mmoja mahali hapa. Nataka baada ya ibada ya leo uanze kutumia malaika kuwatuma kwa yale yote unayotaka Mungu akusaidie. Malaika wanaweza kufanya mambo mbalimbali sana katika maisha yako. Malaika wanaweza kukutafutia hata kazi. Wanaweza kuwatuma malaika wa kutafutia kazi. Haleluya. Nakumbuka wiki kadhaa zilizopita nilikuwa na kazi nyingi sana pale ofisini kwa sababu mwenzangu ambaye tuko naye office department moja ameenda maternity leave. Kwa hiyo nilikuwa na kazi nyingi sana kwa sababu nilikuwa nafanya za kwangu, nifanye na za kwake. Kwa hiyo nikawa nafanya hivyo, namuomba Mungu, namuomba Mungu, naambia Mungu nisaidie. Mungu alikuwa ananisaidia, lakini wiki iliyopita kazi ilikuwa nyingi zaidi. Nikakumbuka huduma ya malaika kwa sababu nilikuwa naomba kwa ajili pia ya somo hili ambalo Mungu aliweka ndani mwangu. Nikakumbuka huduma ya malaika. Asubuhi wakati naenda kazini, nikaamuru malaika, nikasema malaika, nawatuma kwenye ofisi yangu leo mkafanye kazi zote na mimi. Leo wakati natoka ofisini, yale yote ambayo nilikuwa natakiwa niyatimize ya kwangu na yule mwenzangu, leo niweze kuyatimiza. Kulikuwa kuna hali ya tofauti, spidi ya ajabu katika kufanya zile kazi. Haleluya. Na Mungu akajidhihirisha. Hadi bosi wangu akafurahi, akasema, of course alikuwa anafikiria kuajiri mtu mwingine kwa muda mfupi aweze kukava ile nafasi. Lakini akasema nafurahia jinsi ambavyo unaweza kufanya kazi zako pamoja na hizi zingine japokuwa ni nyingi sana. Unaona? Kwa hiyo yuko malaika ambaye ukimwamuru anaweza akafanya chochote. Unaweza ukamwamuru ahusie katika elimu ya watoto wako, awafundishe watoto wako. Unaweza ukamwambia akufundishe wewe, labda kuna kitu kigumu haukielewi, mwambie malaika nifundishe, fundisha kitu fulani, na kutuma kafanye kitu fulani. Haleluya. Nakwambia it is very interesting kwa sababu jinsi ambavyo ukianza kuwatuma wanafanya kazi, na naona ukija na ushuhuda wa kazi za malaika kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema msiwatie kasirani. Kumbe tunaweza kuwatia kasirani malaika. Ukisoma ile habari ya Zekaria, nataka turudi pale kwenye kile kitabu cha Luka. Zekaria alimuhuzunisha au alimkasirisha malaika. Nataka tusome pale Luka 1:8. Tutaanzia mbele mbali kidogo ili tuone hiyo story kidogo kwa vizuri. Luka 1, tutaanzia kwanza mstari wa 7. Luka 1:7. Au nitaanzia mstari wa 5. Anasema, zamani za Herode mfalme wa Uyahudi palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zekaria, wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni jina lake Elizabeth. Na wote walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Kumbuka, walikuwa wenye haki mbele za Mungu. Walienda katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama. Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elizabeth alikuwa tasa na wote wawili ni wazee sana. Mstari wa 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu na zamu yake mbele ya Mungu. Kumbuka alikuwa anafanya kazi ya ukuhani. Zekaria alikuwa ni kuhani. Ni kuhani, alikuwa ni kuhani mkuu ambaye alikuwa anaweza kuingia patakatifu patakatifu. Alikuwa ni kati ya wale makuhani wakuu, kwa sababu sio kila kuhani alikuwa anaweza kuingia patakatifu patakatifu katika hekalu la Mungu. Lakini Zekaria alikuwa anaweza kuingia katika ile hekalu la Mungu patakatifu patakatifu. Ina maana alikuwa ni mwenye haki kweli kweli, mtakatifu. Maana kama ulikuwa sio mtakatifu wakati huo, ulikuwa ukiingia eneo ambalo linaitwa patakatifu patakatifu lazima ufe kama una dhambi. Kwa hiyo inaonekana Zekaria alikuwa mnyofu mbele za Bwana. Na Biblia inasema Na mstari wa 9, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia hekaluni, hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba ya watu waliokuwa wakisali nje na kufukiza uvumba. Akatokewa na malaika, mstari wa 11. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume madhabahu na kufukiza. Zakaria alipomuona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watafurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa na Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama yake. Na wengi katika Israeli watarejezwa kwa Bwana Mungu wao. Haleluya. Akaendelea akasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Kwa Mungu alikuwa na malaika, Mungu alimtuma huyu malaika kumwambia Zekaria kwa habari ya mtoto ambaye atawapa katika hali yao ya uzee na kusudi la huyo mtoto kuja duniani. Kwa malaika akawa anampa ule ujumbe. Mstari wa 17, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto. Mstari wa 18, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe siku nyingi. Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kupasha habari hizi. Na tazama, utakuwa bubu usiweze kusema mpaka siku ile itakapotukia. Haleluya. Tunaona nini hapa? Biblia inatuambia tusimhuzunishe malaika, tusimtie kasirani. Tunaona Zekaria katika mstari huu tuliosoma, Zekaria alimuhuzunisha malaika, Gabriel akakasirika. Kumbuka Gabriel alikuwa ametumwa na Mungu, kamwambie Zekaria atapata mtoto na huyo mtoto atakuwa na kusudi hili na haya na haya na haya yatatokea. Yeye Gabriel ni mjumbe ametumwa. Akaenda kwa Zekaria. Kumbuka Zekaria alikuwa ni kuhani mkuu, mtu mwenye haki ambaye alikuwa anaweza kuingia patakatifu patakatifu. Mungu hakutegemea Zekaria awe na hofu. Haleluya. Lakini tunaona jinsi ambavyo Zekaria akawa na hofu, akamwambia malaika, itawezekanaje neno hili? Itawezekanaje neno hili? Kwa sababu mimi ni mzee. Na akasema yale aliweza kusema. Gabriel akamwambia, kwa sababu uamini, basi utakuwa bubu mpaka hayo yatakapotokea. Alimkasirisha. Haleluya. Lakini tunaona kwenye ile Luka, malaika huyo Gabriel alitumwa pia kwa Mariamu, mama wa Yesu. Na baada ya kufikisha ujumbe kwa Mariamu, Mariamu akasema, na iwe kwangu kama Bwana anavyotaka. Kwa tunaona hapa Mariamu hakumkasirisha malaika, lakini tunaona jinsi ambavyo Zekaria alimkasirisha malaika na alipata adhabu ya kuwa bubu. Yako mambo ambayo umekuwa ukimuomba Mungu na malaika wanatumwa kuleta hicho kitu kwako, lakini wakifika, kumbuka malaika ni wajumbe wa Mungu, wanakuta uko katika hali ambayo hawawezi kukupa kile kitu ambacho Mungu amekusudia. Kumbuka kuna mahali ambapo malaika hawawezi kuingia. Yuko mama mmoja ambaye mtoto wake alikuwa anamwambia, mama, nisindikize mahali kwenye ibada. Kila mara mama yake alikuwa ameokoka. Kila mara yule mtoto anamng'ang'ania mama yake, nisindikize mahali mama kwenye ibada, ukaone ibada zetu, ukaone kanisani kwetu, mama nisindikize. Mama yake siku moja, kwa sababu mtoto wake alikuwa anasisitiza sana, akaamua kwenda naye. Alipofika katika hiyo ibada, taa zikazimwa zote. Sasa alikuwa amekaa na mtoto wake, akamuuliza mtoto wake, mbona taa zimezimwa hapa kwenye kanisa lenu, ni nini kinaendelea? Mtoto wake akamwambia, taa zimezimwa ili tuweze kuona vizuri kwenye madhabahu. Akamwambia okay, sawa. Baada ya muda tena mamake akaona ni kimya, yani hakuna kinachoendelea kwa wakati huo. Mama akamuuliza mtoto wake, je, naona hamna kinachoendelea, hakuna maombi yanayofanyika, mimi naweza kusimama nifanye maombi ya kufungua, maana naona hakuna kinachoendelea. Yule mtoto akamwambia, mama, hapo huwezi kufanya maombi, utaniaibisha mimi mama, usifanye maombi hapa, utaniaibisha. Yaani huwezi kufanya maombi hapa, kwanza wewe ni mgeni na nini, utaniaibisha. Mama yake akamwambia, kama niko mahali ambapo siwezi kufanya maombi, Basi siko mahali sahihi. Mama yake akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sehemu mbalimbali yamkini unaweza ukaenda, siko Mungu ambako amekusudia uende, siko sehemu ambako kuna uwepo wa Mungu, siko sehemu ambako Mungu anataka uwe kwa wakati huo. Kwa hiyo unajikuta Mungu anakuacha, na chochote kinachoweza kutokea pale kwa wakati huo kinaweza amini, waweza wakatuma malaika wale adui akatuma malaika zake wale wabaya wakudhuru, na kwa sababu malaika wako wa ulinzi hayuko pale na wewe, kwa sababu uko sehemu ambapo Mungu hataki uwe, unapata madhara. Tunaelewana? Yaani unaweza ukawapo sehemu ambapo sipo Mungu anataka uwe, na malaika hawezi kukaa sehemu ambapo sipo Mungu anataka uwe, sababu malaika anatumwa na Mungu kulinda katika sehemu sahihi. Kwa kama unakuwa hauko kwenye ile sehemu sahihi, wakija wale malaika wa kuzimu na silaha zao wanaweza kukudhuru, kwa sababu pale unapokuwepo malaika wa Mungu anakuwa hayupo, kwa sababu haupo mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi tuko pamoja bado? Hebu msalimie jirani yako, mwambie malaika wa Mungu. Mwambie unaweza kuamuru yasiyowezekana. Mtikishe kidogo, mwambie unaweza kuamuru yasiyowezekana. Yasiyowezekana yanaweza kutimia kupitia wewe. Haleluya. Mwambie usijione mdogo au wa kawaida kawaida. Unaweza kuamuru yasiyowezekana. Haleluya. Alafu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya. Ni nini kinatokea unapowakasirisha malaika? Imetokea kwamba umemkasirisha malaika. Ni nini huwa kinatokea? Jambo la kwanza ambalo linatokea, unaweza ukapata kifo. Unaweza ukafa. Sababu malaika anakuwa hayuko pamoja na wewe kukulinda. Kwa hiyo unaweza ukafa. Jambo la pili linaweza kutokea, au uharibifu wa pili unaweza kutokea katika maisha yako. Unaweza ukapata ajali ya ghafla. Ajali ya ghafla. Unaweza ukapata changamoto ya kukosa heshima. Heshima isiwepo tena kwako kwa sababu umemhuzunisha malaika. Hayuko tena na wewe kukulinda au kutimiza kile ambacho Mungu anataka kwako. Kwa hiyo unaweza ukakosa heshima, ukashangaa hauna tena heshima, hakuna anayekuheshimu. Kingine, unakuwa hauna ulinzi wa kiungu katika maisha yako. Na jambo lingine linaweza kutokea, malango yako yanaweza kufungwa. Malango yako yanaweza kufungwa, malango ya kiuchumi, malango mbalimbali ambayo yalikuwa wazi. Atakapokasirika malaika au ukimkasirisha malaika, malango yako yanaweza kufungwa. Na unaweza kupata tu mateso mbalimbali katika maisha yako, ukapita katika mateso mbalimbali, sababu wale malaika wanaotumwa kuleta furaha, wanaotumwa kuleta amani, wanaotumwa kuleta jumbe mbalimbali, wanaotumwa kukulinda, ambao wametumwa kusababisha mema kwako, wanakuwa hawako na wewe. Kwa haya yanakuwa mabaya, kama ambavyo tumeona Zekaria alipata ububu. Kumbuka alikuwa ni nabii wa Bwana, lakini kwa sababu hakuamini akamkasirisha malaika kwa ule ujumbe aliotumwa, hakupokea kivile, akapewa ububu mpaka mtoto alipozaliwa. Kwa hiyo hakuweza kusema chochote. Kwa hiyo unaweza ukapata mabaya kwa sababu tu umemkasirisha malaika wa Bwana. Unaweza ukapata changamoto mbalimbali kama kushindwa katika biashara, ukakutana na vifungo mbalimbali kwenye maisha yako au kwa watoto, ukawa na changamoto mbalimbali katika ndoa yako. Kwa kuna mambo mbalimbali ambayo sio mazuri ambayo yale Mungu amekusudia katika maisha yako, sababu tu umemkasirisha malaika au umemtia malaika kasirani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama kuna chochote ambacho yamkini kilitokea kwa kutokujua kama umemkasirisha malaika, leo Mungu anakutoa katika hicho kifungo katika jina la Yesu. Kwa haya tu maarifa ya kujua ya kwamba malaika ni nani na wewe ni nani, leo hii unatoka kwenye hivyo vifungo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinachowafanya malaika kukasirika? Tumeangalia vitu ambavyo vinaweza vikakutokea ukimkasirisha malaika. Ni kitu gani sasa ambacho kinamfanya malaika akasirike? Jambo la kwanza ambalo linamfanya malaika akasirike ni hofu. Hofu na kutokuamini. Yako mambo mbalimbali ambayo Mungu anakuwa amekukusudia katika maisha yako. Yamkini amesema na wewe, yamkini Ametumia watumishi mbalimbali kusema na wewe. Yamkini Roho Mtakatifu anazungumza na wewe kwa sauti ya ndani. Ukiwa peke yako unasikia Mungu anakuzungumzisha. Lakini bado kumekuwa kuna kutokuamini. Bado kumekuwa na hofu katika lile jambo ambalo Mungu amekuwa akisema na wewe. Ukifanya hivyo, ujue unamkasirisha malaika. Hilo ni jambo mojawapo linaloweza kumkasirisha malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima uwe makini sana na ni nini ambacho unasikia na ni nini ambacho unakifanya. Kwa sababu utakapomkasirisha malaika, ina maana hata kuwa upande wako kufanya kile ambacho Mungu ameagiza kufanya katika maisha yako. Jambo la pili linalomhuzunisha malaika ni dhambi na makosa. Tunapotenda dhambi mbele za Mungu, tunapofanya makosa mbalimbali mbele za Mungu, tunapofanya mambo ambayo hayampendezi Mungu, tukijua kwamba haya ni mambo ambayo hayampendezi Mungu. Yamkini ukaendelea na zile sigara zako ambazo umekuwa ukivuta kwa siri. Yamkini ukaendelea na ule uzinzi ambao umekuwa ukiufanya kwa siri. Yamkini ukaendelea na ule uongo na usengenyaji na mambo mbalimbali ambayo umekuwa ukiyafanya kwa siri. Sawa, hakuna mtu yeyote atakayeona. Lakini mambo hayo, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wa roho, Mungu anayaona na malaika wanayaona na wanakasirika, kwa sababu hawawezi kufanya kitu ambacho, hawawezi kufanya kwako kitu ambacho ni kinyume na kile Mungu amewatuma. Kwa hiyo ukikuta uko katika hali ya uchafu, hawezi kufanya kile ambacho Mungu amekusudia kwako. Na leo Mungu akutoe katika hiyo dhambi ya siri katika jina la Yesu Kristo. Hayo makosa yanayozuia malaika ambao ni watumishi wa Mungu kuleta majibu ya mahitaji yako, leo hii Mungu akuondoe hapa katika jina la Yesu Kristo. Jambo la tatu linalosababisha malaika kukasirika ni kuchukua utukufu wa Mungu. Kuna mambo Mungu anayafanya katika maisha yako. Kuna mambo Mungu anakutumia kuyafanya. Kuna mambo Mungu ambayo amekupa kama karama mbalimbali, ishara mbalimbali, huduma mbalimbali ambazo ameweka ndani mwako. Utakapochukua utukufu wake, malaika wanakasirika. Sababu ni Mungu peke yake anayestahili utukufu wote. Haleluya. Kwa lazima uwe makini sana katika kumrudishia Mungu utukufu kwa yale anayofanya kupitia wewe au katika maisha yako. Yale mambo ya mimi, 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 mimi hivi, mimi hivi, jaribu kumrudishia Mungu utukufu, kwa sababu sio wewe. Bila Mungu wewe sio kitu. Haleluya. Bila Mungu hauwezi chochote. Ni neema ya Mungu imekuwezesha. Ni neema ya Mungu imekupa karama. Ni neema ya Mungu imekupa huduma. Ni neema ya Mungu imekupa mambo mbalimbali ambayo unaweza kufanya, uwezo, elimu na kila ulicho nacho. Akiondolewa Mungu hauko pale. Kwa jifunze kumrudishia Mungu utukufu. Hata kama umefanya, unajua kabisa nimefanya, lakini kumbuka kwamba ni utukufu unatakiwa kurudi kwa Mungu, sio elimu yako, sio uzuri wako, sio karama yako, sio chochote ulicho nacho, bali jifunze kumrudishia Mungu utukufu. Haleluya. Usipomrudishia Mungu utukufu, malaika wanakasirika na yale ambayo Mungu amekusudia kwako hayawezi kutimia kwako. Jambo lingine la nne linalokasirisha malaika ni kutokutii maagizo ya Mungu. Kutokutii maagizo ya Mungu. Mungu anasema nasi mara kwa kadhaa kwa namna mbalimbali. Na wakati hautii maagizo ya Mungu, kila mtu unakuwa unajua kabisa hapa kwa kweli sitii maagizo ya Mungu. Ile hali unaweza ukaiona kwamba ni hali ya kawaida, lakini kutokutii maagizo ya Mungu kuna kufanya au kuna kuzuilia usipate baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nirudie tena kutoa mfano wa Neema. Haleluya. Kwa sababu ni ushuhuda ambao tumeupokea leo, si ndio? Neema, neno kutoka madhabahuni lilitoa kwamba Mungu anasema, Roho Mtakatifu, ya kwamba kila ombi litakaloombewa katika madhabahu Mungu atalijibu. Haleluya. Kwa imani akaandika maombi yake kwa kutii, akaleta maombi yake. Na kwa sababu wakati hilo neno linatoka, yuko malaika ambaye Mungu anamtuma kulifuatilia kuhakikisha kwamba limetimia. Kumbuka kwamba malaika ni wajumbe, kwamba nimetoa agizo hili, Roho Mtakatifu ametoa agizo hili. Kwa hiyo wewe malaika hakikisha kwamba lile jambo linatimia kwa yule na yule na yule atakayefuata kile ambacho nimekisema. Na ndivyo ambavyo Mungu anafanya.
Kwa tunaona usipotii maagizo ya Mungu, usipotii kile kitu ambacho Mungu anakisema kupitia madhabahu yake au kupitia watumishi wake, mwisho wa siku unakuwa umemkasirisha malaika, na kile ambacho ulipaswa kukipata kwa urahisi una struggle. Haleluya. Haleluya. Ilikuwa ni rahisi sana kuchukua maombi ya mambo unatamani kupata na kuleta madhabahuni. Ilikuwa ni rahisi sana kwa wana wa Israeli walipoambiwa kwamba si mnang'atwa na nyoka, basi Musa inua nyoka wa shaba. Musa akainua. Ilikuwa ni rahisi sana kwamba atakayetazama nyoka wa shaba aking'atwa na huyo nyoka hatakufa. Lakini kuna watu bado hawakumtazama nyoka wa shaba. Si wengi tu, na wangapi walikufa? Ilikuwa ni vigumu kuinua tu uso na kuangalia nyoka wa shaba. Si ilikuwa ni kitu rahisi. Kutokutii maagizo ya Mungu. Kutokutii maagizo ya Mungu kunasababisha kumkasirisha malaika. Na jambo la mwisho ambalo ni jambo la tano linaloweza kumkasirisha malaika wa Mungu ni kuongea maneno ambayo ni negative. Kuongea maneno ambayo ni negative. Negative maneno kinyume na neno la Mungu. Yaani kuongea negative, yani badala ya kuongea in a positive way unaongea negative. Yaani wewe siku zote ni malalamiko, maneno ambayo ni kinyume na neno la Mungu. Sote unalalamika ili haliwezekani, nimeshajaribu haya hayawezekani, na wakati Mungu anakuambia ni hivi na hivi na hivi, lakini wewe kila siku ni malalamiko mbele za Mungu. Unamkasirisha malaika wa Mungu kwa kusema hivyo, na matokeo yake unachelewesha baraka zako ambazo Mungu amekusudia katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu hawawezi kujitokeza kufanya kazi ile ambayo utawaagiza au ile ambayo Mungu anawaagiza katika maisha yako. Haleluya. Haleluya. Nitaongezea jambo lingine la mwisho, ni kuvunja nadhiri. Kuvunja nadhiri huwa kunamkasirisha malaika. Kwenye Mhubiri 5:2 anaongelea kwa habari ya kuweka nadhiri. Anasema ni bora usiweke nadhiri kuliko kuweka alafu ukakawia kuiondoa. Kuna watu ambao ni wepesi kuweka nadhiri kwenye madhabahu ya Mungu. Kuna watu ambao ni wepesi kuweka nadhiri katika mambo mbalimbali. Sasa unapoweka ile nadhiri alafu usiondoe, unamkasirisha malaika. Bwana Yesu asifiwe. Malaika hafurahishwi na hilo. Kwa mambo hayo tumeona mambo haya ambayo yanaweza kumhuzunisha malaika wa Mungu na kusababisha yale ambayo Mungu alikusudia kwako ambayo ungeweza kuyaamuru yasitokee. Unaweza kufunga siku 3 kavu. Unaweza kufunga siku 7 kavu. Unaweza kufunga siku 40. Haleluya. Unaweza kufanya yote na kuomba sana, lakini kama utamhuzunisha malaika, utamhuzunisha Mungu, utamhuzunisha Roho Mtakatifu, hayo mambo hayawezi kutokea. Na ni vitu vidogo ambavyo wakati mwingine watu wanavichukulia kawaida. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo unaweza ukavichukulia kawaida sana. Kuongea negative, kutokutii maagizo ya madhabahu ni very simple. Yaani mtu ameshachukulia kawaida mwana wa CRC. Kuna mambo hayawezi kutokea kwako, unamkasirisha malaika. Roho Mtakatifu anakaa katika mapatano. Wale malaika wanafanya kazi kwa wale wanaotii. Na kutii, unaweza ukasema mimi nimetii neno la Mungu, sifanyi uzinzi. Lakini usitii neno la mchungaji aliyekwambia fika saa 2 kamili uombe madhabahuni, sababu wewe ni mtumishi wa Mungu. Halafu ukaona hicho ni kitu cha kawaida tu. Mchungaji kila siku anasemaga tu hivyo. Halafu kuna mambo hayatokei, unaona yanatokea kwa wengine, unabaki kuwa mtu wa kulalamika, lakini hutii. Hutii. Ibada kwa mfano inaanza saa 3 kamili. Saa 3 sio kamili, sio walikuwepo watu wangapi katika ibada. Ni mambo ya kawaida. Unaweza ukafikiri kwamba labda ni mambo yani mpaka sauti isikike. Haleluya, nimeshuka. Ndio hivyo anavyoongeaga Mungu. Anatamani utii wako. Haleluya. Haleluya.
Kuna privilege ninazozipata leo katika maisha yangu, sio kwa sababu na struggle sana, ni kwa sababu nimejifunza kutii katika mafuta. Haleluya. Nawaambia ukweli, hii sisemi, mimi nasemaga, mi waga niko very open. Yaani huyo ndio mimi na sinaga kupretend. Kuna privilege nazipata kwa sababu tu nimetii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nimeamua kufollow. Haleluya. Unaelewa maana ya kufollow? Unaelewa maana ya kufuata? Nimeamua kufuata kile ambacho mchungaji wangu anasema, kwa sababu Mungu amemweka mbele yangu kwa kusudi. Ni kweli kabisa, unaweza ukaona leo labda nahubiri hivi ninavyohubiri. Mungu amemtumia kunifundisha. Roho Mtakatifu ana nafasi yake, lakini Mungu amemtumia kunifundisha. Ndio maana nilisema pale mwanzo ni mwalimu wangu katika huduma. Haleluya. Sikuwa naweza kuhubiri hivi huko nyuma kidogo, lakini kadiri siku zinavyoendelea namuona Mungu, namuona Mungu, namuona Mungu katika wito alioniitia. Naona nikiendelea kukua, lakini nimeamua kufuata. Unaweza kumhuzunisha malaika kwa kutokutii. Na sisemi tu kwa maana ya kutii mchungaji, hata kutii viongozi ambao Mungu amewaweka chini yake. Tunao viongozi mbalimbali katika idara zetu, kwenye timu zetu, ambao hatuwatii. Tunafanya yale tunayotaka. Unaambiwa hivi, wewe unafanya unavyotaka. Ni vitu vidogo, lakini kutii ni bora. Biblia inasema kutii ni bora. Tii maagizo ya Mungu. Mungu aliweka hivi kwa kusudi kamili. Yaani aliweka hizo ngazi za kimamlaka kwa kusudi kamili. Huwa anawaambia mara kwa mara, kuna vitu ambavyo hauvipati kwa urahisi kwa sababu tu ya kutokutii. Hatuoni shuhuda katika maisha yako. Haleluya. Lakini mtu ambaye anajua kutii na zile ngazi za kimamlaka ambazo Mungu ameziweka, mara nyingi huwa anapenya kiurahisi sana. Ni rahisi sana kufika hapa nilipo leo nikanyanyua mabega nikasema, kwa mfano labda Mungu akaanza kunitumia kwa ishara, Mungu akaanza kunitumia kwa miujiza, nikainua mabega nikasema, mimi ndio senior pastor. Tunaelewana? Yaani nikainua mabega, lakini hapana. Haleluya. Kuna vitu leo nimevipata au niko jinsi nilivyo kazini, katika maisha yangu, kwa sababu nimeamua kufollow, nimeamua kutii. Na ukitaka huduma ya malaika iwe effective katika maisha yako, uone wepesi, tii neno la Mungu, tii maagizo ya Mungu kupitia watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafanyaje sasa? Tumeona jinsi ambavyo malaika ni nani na sisi ni kina nani. Tumeona jinsi ambavyo unaweza kumkasirisha malaika wa Mungu. Tumeona vitu ambavyo vinaweza vikasababisha ukamkasirisha malaika wa Mungu. Lakini tumeona mambo ambayo yanaweza yakatupata tunapomkasirisha malaika. Sasa tufanyaje sasa? Yamkini mimi nimemkasirisha malaika wa Mungu. Au unasema niko hapa nimemkasirisha malaika wa Mungu, nifanyaje? Nitoke? Ni rahisi sana kutoka katika hiyo hali. Jambo la kwanza, unahitaji kutubu. Biblia inasema tubuni mrejee ili zije na nyakati za kuburudishwa. Unahitaji kutubu, kumwambia Mungu nisamehe, kumimina moyo wako kabisa kwa Mungu, kumwambia Mungu ni kweli nimemhuzunisha malaika zako mara nyingi, yamkini ndio maana sioni yale majibu ya mambo ninayoyaombea, yamkini ndio maana kuna mambo na struggle nayo, lakini ziko nyakati za kuburudishwa ambazo Mungu amekusudia kuzirejesha katika maisha yako. Hata leo utakapoamua kutubu, Mungu anaweza kurejesha ile huduma ya malaika katika maisha yako, na kila ambacho utakuwa ukikiamuru kitakuwa kinatokea katika maisha yako. Haleluya. Inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Jambo la pili unalopaswa kufanya, anza kujikagua maisha yako. Kumbuka sizungumzii theory, nazungumzia practice au practical ambayo ukiamua leo kufanya itabadilisha historia ya maisha yako. Ibada hii moja inaweza kubadilisha kabisa historia ya maisha yako. Naweza nisiwe naongea kwa nguvu au kwa kupaza sauti, lakini najua Na naongea na mtu na Roho Mtakatifu anasema na maisha yako. Haleluya. Anza kujikagua. Hatua ya pili unachoweza kufanya ili usimkasirishe tena malaika wa Mungu, anza kujikagua. Hebu kagua jinsi unavyoongea. Je, maneno yako huwa ni positive au ni negative? Hebu kagua tabia yako. Tabia yako ikoje? Wewe ni mtu aina gani? Tabia yako ikoje? Je, tabia yako inamfurahisha Mungu? Halafu angalia ni mambo gani ambayo unayafanya katika maisha yako kila siku. Maisha yako, kagua maisha yako. Mambo unayofanya kila siku. Ni mambo gani ambayo unayafanya? Je, hayo mambo unayofanya yanamfurahisha Mungu? Kalihamwe, fungua macho yako, tuko darasani. Mambo unayofanya kila siku. Kalihamwe aje asimame hapa. Haleluya. Tuko darasani, nawapenda. Haleluya. Tuko jeshi, hapa ni jeshi. Hakuna mtu kusinzia darasani, si ndio? Sifanyi hivi kumwaibisha mtu yoyote, lakini ni kwa ajili ya upendo wa Kristo. Haleluya. Sababu huwezi kuja kanisani alafu ukaondoka jinsi ulivyokuja. Ukasinzia alafu baadaye ukaondoka jinsi ulivyokuja. Sio mpango wa Mungu. Tunaelewana eh? Mpango wa Mungu ni tusikie neno, litubadilishe, tufike pale Mungu amekusudia. Kwa kama kuna anayesinzia pia huko, mpe salamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo lingine tunapaswa kufanya ni kujikagua, na nimesema maeneo ya kujikagua. Kagua jinsi hasira yako. Je, wewe ni mtu wa hasira? Wewe ni mtu wa uchungu? Wewe ni mtu wa aina gani? Jikague kila siku. Mwambie Mungu, hizi tabia nilizonazo, je, haziwezi kumkasirisha ya malaika? Je, kuna mambo ambayo siyapati kutokana na hizi tabia nilizonazo? Mwambie Mungu, nikague. Roho Mtakatifu, kagua maisha yangu. Haleluya. Kingine cha kukagua ni wale wanaokuzunguka, watu wako wa karibu, association. Una mahusiano au unahusiana na watu gani? Unahusiana na watu gani? Mtu mmoja alisema, nipe rafiki zako watano, nitakwambia tabia yako. Wale unaohusiana nao. Kumbuka nilikupa mfano wa yule mama ambaye alienda kwenye hekalu akiwa amesisiwa na mtoto wake, na alipofika pale akamwambia, wewe hapa hutakiwi kusali. Hautakiwi kusali, hautakiwi kuomba, utaniaibisha. Angeweza kukaa kimya akasema, kweli nisije nikamwaibisha mtoto wangu, nampenda mtoto wangu. Lakini akasema kama siwezi kumuita Mungu hapa, hapa siwezi kukaa, sio mahali pangu, hapa ni stahili. Ni watu gani ambao una mahusiano nao? Wanaamua whether kumfurahisha malaika au kumkasirisha kutokana na maisha. Kwa hiyo kagua hilo eneo pia, ni watu gani ulio na mahusiano nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho ni kitu cha pili ambacho unatakiwa kuangalia. Cha kwanza nimesema ni nini? Unahitaji kutubu. Cha pili unahitaji kujikagua. Halafu cha tatu, yamkini kwa namna moja au nyingine, labda ulichukua kitu cha mtu bila kukirudisha, au uliiba, ulijikuta umeiba. Hatua nyingine ni kurejesha chochote ambacho sio cha kwako, ambacho ulijikuta umekichukua, sababu ukiendelea kukaa nacho ni alama kwa shetani ya kwamba huyu mtu, yani hicho kitu ukiendelea kukaa nacho, labda ulikiiba au ulikichukua pasipo ruhusa ya mtu, au uliamua tu kufanya hivyo, yani ukasema tu nipeni tu, si ni kitu hichi tu. Lakini kumbe kwa sababu malaika wanakaa sehemu ambapo ni patakatifu, kwa sababu wanamrepresent Mungu, wanatumwa na Mungu. Rejesha vitu ambavyo havikuwa vya kwako ulivyovichukua. Na hatua nyingine, unaweza kumlilia Mungu. Mwambie Mungu, nimechoka na hali nilionayo. Nimejua katika ufalme wako wako malaika ambao wanapaswa kunitumikia. Nimejua hii siri leo. Kuna mambo yananisumbua kwenye biashara. Kuna mambo yananisumbua kwenye uchumi wangu. Kuna kazi nimeziomba muda mrefu lakini sipati. Kuna vitu ambavyo natamani uingilie kati Mungu. Lakini Mungu, nimeshatubu sasa na kulilia wewe. Naomba malaika zako sasa, kwa sababu nimeshatubu, nimeshajikagua, nimejiweka sawa mbele zako, nimeangalia tabia yangu, nimeamua kurudi kwako. Sasa Mungu, achilia wale malaika wahusike na hili. Na hiyo ni practical. Lazima shuhuda zitakuja katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie katika maombi. Na tayari Wako kazini. Tunataka tutumie muda. Nataka watu wa praise waje. Tumwambie Mungu tusamehe. Tumejifunza jinsi tunavyoweza kukasirisha malaika wa Mungu katika maisha. Ziko baraka zitakujilia tu katika maisha yako bila hata kusema I receive. Hallelujah. Ni rahisi, ningeweza kuhubiri nikasema pokea kwa jina la Yesu. Watu wote wakasimama wakasema hey, I receive. Ningeweza kufanya hivyo. Lakini kuna vitu vinavyotokea katika ulimwengu wa roho pale ambapo moyo wako uko sawa na Mungu. Pale ambapo moyo wako uko sawa na Mungu, hautahitaji kustruggle kwa sababu utajua wewe ni nani. Kuna vitu havitakuwa changamoto tena kwako kwa sababu wako malaika ambao wakati wote watakuwa wamesimama kama alivyosimama mtumishi wa Mungu hapa kuhakikisha usalama wako. Wanasimama kama bouncers kuhakikisha usalama wako. Ukitoka mlangoni wako na wewe. Kuna vitu havitatokea tena. Kuna wale wachawi ambao yamkini wamekuwa wakifuatilia kazi yako, biashara yako, watoto wako, ambao wamekuwa wakipigana na wakati mwingine wanafanikiwa kwa sababu wale malaika hawajaingia kazini, hawajaamriwa, au kama wameamriwa wanashindwa kufanya kazi kutokana na hali ya maisha yako. Na hivi vitu ambavyo nimevitaja ambavyo vinawakasirisha malaika, nataka tusimame sasa, ukiwa umeelekeza uso wako chini mbele za Bwana. Wakati praise ukiwa anaimba wimbo mmoja, baada tu ya huo wimbo nataka uingie katika toba. Kama utapiga magoti, kama utanyosha mikono, lakini hakikisha unaenda mbele za Bwana. Tunataka mwezi huu wa kukutana na Mungu, mwezi huu watu wakutane na Mungu kikweli. Malaika wawe kazini kikweli katika maisha yako, katika maisha yako. Si tunapokuja kwenye ibada si kama maigizo au kutimiza ratiba fulani, ni uhalisia wa Mungu udhihirie katika maisha yako. Haleluya. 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 Haleluya Mwokozi. Haleluya. Haleluya. Haleluya Mwokozi. Praise hallelujah. Rebo shetayana Rama sekere obo shana rama sekere Rama sekere obo shana rama ribo sata yanda rama rebo sekere obo shana rama sekere obo rebo shata yanda rama sekere obo shana obo yeketa yanda rama sekere obo rama sekere obo shana rama sekere rama sekere obo shana rama sakarama Rama sekere obo shana rama sekere obo sekere obo shana obo ribo sheta yeketa yanda rama sekere obo shana rama sekere obo yanda rama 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 rebo sekere obo yekere obo sanda yanda rama yekere obo sekere obo rama shekere obo sana. Nenda sasa mbele za Bwana, mwambie Baba, naomba unisamehe. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, ninaomba unirehemu pale nilipomkasirisha malaika yao wako, kama ambavyo Zekaria alimkasirisha malaika wako akapata ububu. Mwambie Baba, niko mbele zako mchana wa leo, niko mbele zako, Jina la Yesu Kristo. Tunaenda tena katika ombi lingine. Na ili ombi nataka uliombe kwa moyo wako wote. Na ili ombi nataka ulirudie mara tatu. Yamkini haujawahi kuomba kwa nguvu zako zote. Yamkini hujawahi kuomba kwa sauti yako yote. Nataka utumie wakati huu kuomba. Utapatisha maneno haya nitakayosema. Tumeshatubu mbele za Bwana. Tunataka malaika waanze kuingia kazini katika maisha yetu. Tunataka malaika waanze kuingia kazini.